Na Bwana MD, nilikuwa nimekuomba ile wakati nilitembea kwa ofisi yako. Na najua ulikubali. Tupigie MD. Ningependa tupate hiyo frequency. Television station ya watu wa Gatanga, maana hiyo ndio cash crop yetu. Sisi hatuuzi maziwa.
Be here this morning as we ground break the development.
Anapiga simu inakatika, anapiga tena, nikasema waziri hawezi. Artists to know that you are a major tool.
Wameshinda hii contract ambayo tunataka ku hand over kwao kwa siku ya leo ili kazi ianze, na tumemwambia Kenneth kwa bunge. Huyo ni rika yangu ikija upande wa siasa, ipumzike. Wakaleta kijana na hiyo si maendeleo. Sasa hata Engineer Nduati ni mgeni. Inakuanga na Engineer Wanyonyi ni wa nyumbani. Wacha kuja ni aongee kwa niaba ya Dibucha ili tufunge.
Kwanza nishukuru na nipongeze sana mwenyekiti wa KBC na ndugu yangu MD Dr. Naim Bilal na mbunge wa hapa kwa kazi hii, kwa maana huu mradi umetoka mbali. Ulianza na mheshimiwa mwenyewe kupigana sana kuja kwa wizara kumuomba waziri, na kama nilivyosema wakati rais alipokuja mazishi ya De'Mathew alisimamisha program akasema kwanza tujipeane commitment, asitoe maneno ambayo itafanyika. Na leo tumekuja hapa chini ya KBC na mwenyekiti Honorable David Were kutimiza ahadi ambayo rais alitoa kwamba hapa kujengwe studio mashinani. Mradi huu ambao unafanywa na KBC, wakati ule rais alituuliza ni nini tutafanya, tulimwambia badala ya tujenge, Mheshimiwa Rais, badala ya tujenge studio mashinani na sinema mashinani, na tuko chini ya serikali moja, wizara moja, tushirikiane. Ndio maana tukakuja KBC, Kenya Film Classification Board na Kenya Film Commission, so that we can pull together resources and assist the artist of Gatanga, which is a major pool for talent development. Na ndio maana tumekuja kuungana pamoja kama wizara moja, kama serikali moja, kukuza talanta. Tena nitambue kwamba eneo hili kama alivyosema mwenyekiti ni eneo ambalo ni kiini cha talanta na muziki. Hawa umeona waimbaji wa zamani kama Bwana Peter Kigia ambao walikuwa wanatukuza tukiwa watoto, muziki wao ulikuwa na maadili sana. Kumetokea sasa siku hizi muziki mwingine mbaya, na tunaomba kwamba serikali isiweke pesa hapa kujenga mradi huu uwe ndio mradi wa kutoa matusi, nyimbo za chuki na fitina. Tumeona nyimbo ambazo zimetokea eneo hili na eneo la Central of late ambazo ni hate speech, na wajue wanamuziki ambao wanaingilia siasa, iwe ni ya tangatanga, eleweke, whatever, please do your content to promote national cohesion. Muziki usiwe ni wa kutenganisha wananchi, and the artists must avoid taking partisan positions. Please use your talent to promote peace. Our appeal today is that as we come here, we come representing, hapa tumekuja kuwakilisha wananchi wote, na serikali imeleta mradi huu kwa wananchi. The artist will be assisted to develop their talents here. Our appeal, humble appeal, please follow Peter Kigia. Follow the example set by De'Mathew. Sing content or produce content that is going to promote our culture, our national values and aspiration, that will give hope. Wakati watu wako na janga la corona, peana matumaini. Na ile fedha ambayo Bwana Wasi anapeana haitapewa watu wa matusi. Ile pesa ambayo imepeanwa na serikali, ile 100 million, sio ya kupromote watu kama hao wanaimba siasa ya kutenganisha. Kwa hivyo nyimbo ziwe nyimbo za kuleta amani, za kupromote upendo na utangamano wa wananchi. Na tunaomba wananchi wote na wanamuziki tushirikiane. Tumepeana commitment, we'll work together as a government to ensure that Gatanga becomes a shining example and probably the next Oscars Awards of Kenya or something close to that will be held here. So we'll bring Cinema Mashinani and we'll work together with KBC and Kenya Film Commission, and want to assure you on behalf of our minister that this is going to be the model Studio Mashinani and Cinema Mashinani that is going to be used to nurture talent across the country.
Now that you have mentioned the 100 million, how far is the distribution Kuna wale musician wanaanza kusema hatujapata, ama inapeanwa kwa utaratibu gani?
Sisi ni regulator mwenye anasimamia hiyo. Sasa upande wa film ni Kenya Film Commission, na Bwana Wase yuko hapa, namuomba ajibu hilo swali. Namuomba ajibu hilo swali. Sio onyo tu tunatoa. Mliona kwamba kuna zingine nyingi ambazo tumetoa YouTube. Tunashirikiana na Kenya na Google na Communications Authority of Kenya, na hatua zitachukuliwa. Nia yetu sio kuwashika wanamuziki ama filmmakers. Nia yetu ni kuongea na wao, kuwashauri. Lakini wale ambao wanakiuka mipaka, mnajua kwamba tutachukua sheria. Kwa hivyo nyimbo bovu kama hizo, kwanza ni kwamba hutapata kusaidika na ile fedha serikali imetoa, unajiumiza mwenyewe. Muziki mchafu na wa kuchuki unachukuliwa tu na watu wachache ambao wanapenda hiyo kasumba ya kutenganisha watu. Kwa hivyo imba wimbo ambao utauza kwa watu wote, nyimbo ambayo ni nzuri kwa familia, ambayo itasikizwa kwa ngari, mwananchi anaweza imba kanisani, anaweza imba kwa event, anaweza imba ofisini. Tusifanye nyimbo ambazo zinatukana ama kukashifu upande mmoja na kusifu mwingine ama kutenganisha wananchi. Tutachukua hatua. Hatua zipo, tumeshirikiana na Communications Authority of Kenya. Kuna baadhi yao ambao tumepatia warning. Tumepatia warning wiki iliyopita kupitia Communications Authority of Kenya. Na wakisipotii hiyo warning, kitakachofuata watatulaumu. Lakini hatungependa kuwashika. Tunaomba tafadhali msiimbe nyimbo ambazo zitafanya muziki wenu uwe ndio kiini cha kuwapeleka kotini. Hatungependa hiyo.
Vile amesema wakati ile rais alikuja Matanga hapa hivi, aliagiza, aliamuru kuwa studio mashinani ijengwe hapa hivi. Tunajua tunataka kujenga studio mashinani katika counties zote 47. Kwa sasa hivi ni counties tatu. Hiyo ni kaunti ya Mombasa, Nairobi na Kisumu ambazo zimepata hii studio mashinani. Sasa hii studio mashinani ambayo tunajenga hapa hivi Gatanga ni ya kaunti ya Murang'a, na ni kwa sababu talanta ya especially wanamuziki iko juu sana hapa hivi. Kwa wanamuziki wote wale tunajua wale kutoka katika mkoa ule wa zamani wa wakati, karibu 90% wao wanatoka hapa hivi. Ndio tulionelea ama rais alionelea kwa hii ya kaunti ya Murang'a ijengwe hapa Gatanga, na tunaamini kuwa wale wanamuziki wote na wale vijana ambao wako na talanta mbalimbali wataitumia hiki station vizuri vile inatakikana, ili waweze kupata mapato kutokana na talanta zao. Hiyo ndio itakuwa tegemeo letu.
Umesema mmejenga tatu na sijui imewagharimu pesa ngapi ama
Moja hii ambayo tunajenga hapa itagharimu shilingi milioni 25 na itajengwa katika muda wa wiki 14. Tunatarajia wiki 14 itakuwa imekwisha, na tutaleta wafanyikazi ambao watafanya kazi hapa na wale ambao wataweza kutrain wale vijana wa talanta mbalimbali hapa hivi. Asante.
Na asante sana. Leo ilikuwa ni shughuli ya kuanzisha mradi wa studio mashinani ambayo ndio studio ya sita kuanzishwa nchini. Hii studio mashinani haja yake ni kukuza talanta katika kaunti zote za Kenya. Tayari tuko na studio Nairobi, tuko na studio Mombasa, tuko na studio Kisumu. Sasa hii ndio imekuwa ya sita. Na haja vile nimesema ni kukuza ubunifu, sanaa sana hasa hasa kwa vijana. Kwa hivyo Gatanga imechaguliwa kufuatia amri ya rais alipokuja mazishi ya De Mathew mwaka uliopita kwa tujenge studio mashinani hapa, manake kuna vipawa, kuna talanta nyingi sana hapa Gatanga. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa shughuli yetu leo. Shukrani, asante.
Nachukua fursa hii kwanza kuishukuru shirika la KBC, Kenya Film Classification Board, kwa kuungana na sisi ili kuweza kuzindua huu mradi hapa Gatanga. Nia yetu kuu kama Kenya Film Commission ni kuhakikisha kwamba vijana wananawiri katika uigizaji ama kukuza talanta. Na tungependa kuona kwamba siku za hivi karibuni baada ya huu mradi kukamilika, tumeambiwa ni wiki 14. Sisi tungependa kuja hapa kuwapatia mafunzo vijana ili waweze kuwa na ile taaluma ya kuwawezesha kutoa kama ni muziki, kama ni filamu ambayo kila mtu atafurahia kusikiza ama kuona. Kuhusiana na mambo ya pesa ya 100 million ambayo ilipewa na Mheshimiwa Rais. Ningependa kuwaeleza kwamba shirika la filamu la Kenya, Kenya Film Commission, tulipewa shughuli ya kuweza kupeana pesa katika wale wanaitwa wanafilamu. Na unaelewa kwamba ukiangalia katika mambo ya uigizaji kuna wale ambao wana recite poems, kuna waimbaji, kuna wanafilamu, kuna watu wengi, kuna comedians and so on. Kwa hivyo ile tu naweza nikakuhakikishia ni kwamba sisi kama Kenya Film Commission, ile sekta ambayo tulipewa kushughulikia tumepeana 100%. Kuhusiana na wale ambao walikuwa wanapeana kwa wanamuziki, naweza sema kwamba tuko mashirika manne. Kuna PPMC, the Cultural Center, na kuna the Department of Culture ambao kila moja hapo ilipewa sekta ya kushughulikia. Kwa hivyo sisi kama shirika la filamu tulikuwa tunashughulikia mambo ya filamu peke yake. Kwa hivyo sitaweza kuongea kwa niaba ya Cultural Center ama niongee kwa niaba ya Department ya Culture. Yes. Kwa jina anaitwa Timothy Owase. Mimi ndiye CEO wa Kenya Film Commission.
Peter Kigia, mkaaji wa hapa Gatanga, Murang'a County, na ninashukuru sana haswa kwa rais wetu mpendwa Uhuru wa Kenyatta, sababu ndiye alipeana hii studio tukiwa kwa mazishi ya John de Mathew, na kulingana na vile alisema, naye mjumbe wetu wa Gatanga Joe Ngugi amefuatilia sana mpaka ikawa siku ya leo studio imeanza. 14 weeks studio itakuwa imeanza kazi. Kwa hivyo nashukuru serikali yetu, pia nashukuru KBC ndio wameshikilia hii maneno sana. MD wa KBC chairman na still Ezekiel Mutua wamefuatilia hii maneno, na ninajua sasa tutakuwa tunaimbia hapa, tutakuwa tunatolea video hapa, tutakuwa tunafanya hata kina Kihejo watakuwa wanakuja hapa. So studio hii yetu tunataka iwe kama ya kimataifa. So pia ningetaka kuwaelezea hao waimbaji wadogo ambao mnakuja upcoming, mtuge nyimbo ambazo pia na wewe ukiwa mzee utafurahia ukisikia. Unajua ukiimba maneno ingine ambao haina mwelekeo ama ina haya, mtu mwingine akisikia hiyo itakuaibisha hata wakati utakuwa mzee. Watu watakuwa wanasema, "Hey, angalia yule aliiba sijui karungo sijui nini." Kwa hivyo ni vizuri kutunga kitu ambao hata ukiwa mzee utafurahia.
Kigia, mumepokea 100 million?
100 million tuikia kwa TV na president akisema, lakini yenyewe wanamuziki hatujapata kitu. Na unajua tuna shida sana. Tangu hii COVID ianze hakuna kazi tunafanya. Na president alikuwa anatoa hiyo pesa kusudi ndio itusaidie wakati huo hatuna kazi. Kwa hivyo tunalia ifuatiliwe pesa hizo tupate. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũhe kamwanya gaka. Nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna gwa kahinda karaya nĩ ũndũ wa studio, nĩ tondũ na kũrĩa tũthiaga kũina rĩ, tũthiaga kũinĩra kũndũ kwĩna andũ aingĩ, na rĩngĩ nĩ ũthiaga gwetha gwĩka booking ũgakora gũtirĩ na nabathi. Nao ũyũ nĩ Ngai wĩrehete we mwenyewe ategũtũmana na akagerera njĩra-inĩ ya president witũ gwĩtĩkĩra gũtũhe studio thĩinĩ wa Gatanga. MP witũ nake nĩwe Joe Ngugi agatindĩkana nayo biũ nginya ĩgakinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tuoka kũ launch studio, na nĩ yaheanwo 14 weeks tũkorwo studio ĩrĩkĩte na tũkorwo tũkĩinĩra kuo thĩinĩ, na andũ a mĩthako nao makorwo magĩkĩra mĩthako kũu. Koguo nĩ ngatho kũrĩ thirikari nĩ hau ĩkinyĩte, na ĩtũgũtũra tũririkanagwo nĩ njiarwa na njiarwa nĩ ũndũ wa maũndũ maya mekĩka manene. Na Joe Ngugi ũkinyĩre hau ũtigĩre studio nĩ yarĩka.
Ũtanathiĩ nĩ waria ũhoro wa aini aya marakunũka nyĩmbo imwe maraina cia ũrathoni, na ho rĩ ciringi mirioni 100 rĩ, wĩna cigana we?
Harĩ ciringi mirioni 100 ndionete ona ndururu ona kunu, na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marũmĩte mbeca icio wega.
Tondu nĩ ithuĩ twatũmire mũnene witũ eke atĩa aheane. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũinaga Fridays, nĩ ithuĩ tũinaga Saturdays, na wĩra ũcio nĩ wagire kuma COVID-19 yoka, tũtirĩ kũndũ tũthiaga. Rĩu koguo rĩ, tũroria thirikari, president witũ tondũ nĩ ekire ũguo nĩ ũndũ wa tha ciake. Aya nao me thutha wake rĩ, marũmĩrĩre matigĩrĩre mbeca icio nĩ ciarĩhwo arĩa magĩrĩire.
Ũhoro wa aini erũ.
Na aini erũ nao ngamahoya nyĩmbo ciao matunge na wagĩrĩru mũnene, marore mũno ciugo iria maratunga nĩgetha rũciũ rwao makaririkanwo nĩ ũndũ wa nyĩmbo iria njega meka atĩa. Rwĩmbo rũngĩaga matirio mega rũtikaraga thĩinĩ wa kĩwanja.